Ni siku chache baada ya mkuu wa mkoa mjini Magharibi Zanzibar kutoa agizo la kukamatwa kwa wauzaji wa pombe katika baadhi ya baa na wanywaji eneo la Amani mkoa mjini Magharibi. Hawa ni baadhi ya wafanyakazi katika eneo hilo wakizungumzia kitendo cha wenzao kukamatwa kisa kuendelea kufanya biashara kupata huduma hiyo ndani ya kipindi cha mwezi wa Ramadhani ambayo imepigwa marufuku na mkuu wa mkoa.
Na kufahamu. Na kufahamu kwa kauli ambazo umenieleza na kufahamu. Mimi kama mimi naitwa Khalid Hamisi, mtu wa Dunga Kinyongo. Umenifahamu nzuri? Mimi simuamini mkuu wa mkoa kwa kutoa tafsiri zake hizi alizozitoa. Mimi kama Khalid Hamisi lililotolewa Dunga Kinyongo, halafu huyu mkuu wa mkoa akakurupuka tuna mambo kama haya, kwa sababu mambo kama haya hapa tuna Masai hawafungi, hapa tuna watu wanatoka Tanganyika hawafungi, hapa tuna wageni kila namna wanaotoka nje hawafungi. Sisi binadamu na binadamu, wakati yeye hajazaliwa, huyu mkuu wa mkoa yeye hajazaliwa, hapa palikuwa na tathmini ndogo tu ya Wazanzibari, tathmini ndogo ya Wazanzibari. Leo kaja tu kufika kakuta haya, anakuja kusema mambo kama hayo. Sasa hivi sisi kwa wengi, sasa hivi hapa sisi kwa wengi, wa Tanganyika, wa Kenya, wa bara, wa Zimbabwe, wa wapi, wote wapo hapa. Sasa utamzuilia mtu wewe asile chakula kwa sababu wewe Mzanzibari?
Kwa mfano, mtu anakaa Makunduchi, anakuja kufanya pilika zake Mwanakwerekwe au Darajani, anaweza vipi kutoka Darajani arudi Makunduchi akanywe maji? Au atoke Darajani aende Makunduchi akale chakula, tena atoke Makunduchi arudi Darajani? Hii inakuwa ni ngumu. Na kama yeye si Muislamu, wewe Muislamu umeshaamua kutangaza vile, je, pale anapokuwa anapata shida aidha ya maji, aidha ya chakula, anaponungunika, wewe uliokataza hili katazo kwamba fungeni sehemu zote za vyakula, wewe funga yako inakuwa vipi? Kwanza inakuwa batili, ukae ukijua.
Kiupande wake mkuu wa mkoa mjini Magharibi Ayub Mohamed Mahamud ameendelea kutoa msisitizo wa kutotaka kujaribiwa kutokana na marufuku yake, huku akielezea operesheni ambayo ameifanya katika eneo la Amani lenye baa nyingi kwa sasa katika eneo la mjini.
Baa ambazo zimekutikana zikiwa zinauza bia jana usiku au zinauza pombe jana usiku ni baa tatu ambazo zipo katika eneo la CCM mkoa wa Amani au mkoa wa mjini samahani, pale Amani. Kwa hiyo pale kulikuwa kuna baa tatu, majina yake yamenipitikia.
Idadi ya baa Zanzibar inazidi kuongezeka kila kukicha licha ya juhudi ambazo zinafanywa na baadhi ya wanaharakati wa dini ya Kiislamu na baadhi ya wananchi wa Zanzibar ambao wengi wao ni Waislamu kulalamikia utolewaji wa vibali holela unaokinzana na sheria ya vileo ya mwaka 1928 ambayo imeruhusu uwepo wa baa zisizozidi 7 Zanzibar mzima. Hoja walio wengi, uwepo wa baa ni chanzo cha maasi ikiwemo udhalilishaji. Ili uweze kupata taarifa zetu kiundani, tembelea kupitia Instagram, Facebook kwa kuandika KTV TZ Online. Usisahau kusubscribe. Kumbuka KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.